Mimi Mungu amenitendea, wanangu amepona mmoja.
Mwanao mmoja amepona.
Mwanangu mmoja alikuwa mlevi na watoto wanne.
Alikuwa mlevi.
Mmoja tu
Amekuwa mlevi kwa muda gani?
kwa muda mrefu, karibia miaka 3.
Miaka 3.
Wote wawili walevi, mmoja mvuta bange. Sasa huyo mmoja baada ya kuona mimi na matatizo, kwa sababu nilikuwa na madeni najificha, akanambia mama, kuna nabii Nyakia kwenye simu.
Ndio. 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 Ndio.
Nikamwambia lete nione.
Akakuonyesha kwenye simu.
Nilipoleta aliponiona, huyu mwanangu mmoja mlevi akaja akasema, mama huyu anafaa, tufunge safari twende Morogoro.
Kwa hiyo nyinyi mmetokea Morogoro.
Nimetokea Morogoro mimi, Morogoro mji mpya.
Morogoro sehemu gani? Mji Mpya.
Basi nikamwambia aje, kwa sasa hivi mimi sina kitu, vyote nimeshauza kwa ajili yenu. Mimi niliamua kwenda kuishi Dar es Salaam nikatafute maisha.
Ndio.
Kwa vile Nabii Nyakia nimemuona huyu, naona ndo mkombozi wa maisha ya watoto wangu.
Ndio. Kwa hiyo nyinyi mliniona kwenye simu.
Kwenye simu tu baba, nimekuona ndo nikamwamini Mungu kwamba ni msaada kwangu.
Ndio. Yo.
Basi yule mtoto wangu mmoja akasema, mama twende. Huyo huyo mlevi mmoja alikuwa anakunywa, saa nyingine wananitukana, hao wawili walishawahi kunipiga.
Walishawahi kupiga.
Huyu mmoja akasema twende mama yangu, watoto twende. Kweli toka siku ile yupo hapa toka, anaitwa Mwanaina.
Kwa hiyo huyo uliyekuja naye yuko wapi sasa? Anaitwa nani? Nani?
Mwanaina
Mwanaina njoo. Je, ameacha pombe baada ya kuja hapa?
Toka siku ile ya kuona mahubiri yako ukawa unaomba na sisi tunaomba, amebadilika kabisa, hajawahi kunywa.
Ndio. Mnaomba kule nyumbani. Amebadilika kabisa.
Sasa hivi ana wiki ya pili kwenye simu ameacha.
Hajawahi kunywa. Mlikuwa mnafuatilia tu kwenye simu. Ameacha kabisa pombe. Hanywi tena pombe. Na hawakupigi tena. Mwanaina yuko wapi?
Na mimi mwenyewe nilikuwa na kitu hapa
Oh. Oh jamani, Mwanaina. Jesus. Huyu amefuatilia kwenye simu. Mwanaina simama mwanangu. Umekunywa pombe kwa muda gani Mwanaina? Umekunywa pombe kwa muda gani mwanangu?
Mimi niliolewa, nilikuwa nimeolewa.
Ulikuwa umeolewa? Bado uko kwenye ndoa umeshaachika?
Huyo mwanaume ndo alinifanya ninywe pombe.
Mwanaume ndo alikufanya unywe pombe. Kwa hiyo ukaona kunywa pombe. Ndio mpaka mkafikia kumpiga mama.
Yaani alikuwa amenioa mimi huko na mwanamke mwingine alikuwa anabaa.
Baada ya kunitazama na kunifuatilia kwenye simu mkaanza kuomba. Kwa hiyo umeacha pombe kabisa.
Nimeacha na leo nimeombewa kule chumbani.
Umeacha kabisa pombe.
Ndio, nimeacha toka nilipokuona kwenye simu.
Oh. Toka alivyoniona kwenye simu ameacha pombe. Ile tu ukiwa na picha yangu kwenye simu yako. Ukiwa na picha yangu kwenye simu yako.
bado
Ukiwa na picha yangu nyumbani kwako. Ukiwa na video yangu kwenye simu yako, umetembea na Mungu aliye ndani yangu.
bado sijamaliza mtumishi, bado.
Ndiyo mama.
Basi toka siku hiyo nikawa naomba nauli kwa ndugu, naomba ni nauli niwapeleke watoto wangu.
Ukawa unaomba nauli.
Kwa hawa nimezunguka nao sana kwa waganga kienyeji mpaka nimeuza vitu.
Umeuza vitu.
Hapa nilipo sina hata cha kulalia, sina chumba, sina chochote. Huku kwenye nakaa kwa watu.
Unakaa wapi?
Watu walikuwa wananikatalia. Mtu anapokea simu, haya njoo kwenye basi, nimekataliwa kwamba si hatupo, tumesafiri. Nimefika pale wapi nani wanakushukia pale mabasi Mbezi.
Ndio. Ndio.
Kuna mtoto wa dadangu nilimsahau muda mrefu sana, nikampigia akanambia, dada nina chumba kimoja, mmekuja wangapi? Tumemwambia sisi tumekuja watano, njooni lakini tutakuwa 10. Nikamwambia hamna shida, asubuhi tunaenda kwa Nabii Nyakia, napeleka matatizo yangu. Nabii, nimeteseka na watoto
Kwa hiyo mnataka mrudi lini Morogoro?
Morogoro, mimi sirudi tena kwa sababu mimi naona sina nilichobakisha, vyote niliuza kwa sababu ya hawa kuhangaikia.
Kwa nini? Vyote uliuza kwa ajili ya hao watoto wote watatu.
Sina kuhangaikia wote watatu. Huyo mmoja nimemwambia, akasema baba tangulia, anapanda gari. Akasema anakuja, sina ninachorudia, ndugu alishanikata. Huyo mmoja nikamwambia hivi, mimi naenda kwa Nabii Nyakia, mdogo wangu na miaka miwili hatuongei. Jana usiku kanipigia simu analia.
Jana usiku akupigia. Miaka miwili mlikuwa muongee.
Na huku nasikia mahubiri yako naomba.
Ndio.
Akanambia dada, umeondokaje bila kutuaga? Sisi tumebaki wawili. Nikamwambia acha niondoke kwa sababu sina mtu. Nimebaki peke yangu, kila mtu nikipekea matatizo ya wanangu, mtu alijali. Alijali. Nilibaki na Mungu wangu tu aliye mbinguni.
Hakujali. Mungu.
Basi ndio nilobaki naye.
Mungu.
Mmelala kwa shida.
Nabii, asubuhi tumeamka.
Mmelala kwa shida. Mmeshakula leo mama?
Nabii, mimi nashukuru sana. Huyu mtoto kuacha pombe huyu.
Mmeshakula?
Nimeshukuru sana.
Unashukuru kwa ajili ya binti yako kuacha pombe.
Nashukuru.
Najikata.
Ulikuwa unajikata. Oh Jesus.
Najikata.
Ona alivyokuwa anakunywa pombe anajikata.
Nilikuwa najikata.
Alikuwa anakunywa pombe mpaka anajikatakata mwili.
Kuna siku nilienda baa, nikasimama juu ya jukwaa nikajirusha mguu, nikatembea mwezi.
Ulienda baa, ukanywa pombe,
Nikapanda juu ya jukwaa, kitu kinaniambia nijitupe.
ukapanda juu ya jukwaa, ukajirusha. Lakini baada ya kufuata maombi ya hapa, umeacha kabisa pombe.
Nikaja kwa nimeacha toka siku hiyo nikuone mtandaoni.
Toka unione mtandaoni, umeacha pombe. Na ndio ulikuwa unajichora na hii tattoo.
Huyu ni mwanangu wa kwanza.
Ndio umemwandika hapa anaitwa Morris.
Ndo naye ana matatizo ya macho.
Kumbe na mimi ungenijua mapema ungeniandika hapa Nabii Nyakia. Wivu tu, wivu tu unawasumbua. Wivu tu. Wivu tu. Mlitaka muandikwe nyie. Mnaona alivyokuwa anajikata Nabii Jennifer? Unaona alivyokuwa anajikata akisha kunywa pombe? Mnaona alivyokuwa anajikata akinywa pombe, anakatakata mwili wote. Lakini baada tu ya kunitazama kwenye simu na kufuatilia maombi, ameacha kabisa pombe. Mama, njoo mama. Nendeni mtafute chumba. Mtawapa 240,000. Mtawapa 240,000 mkalipa.
Siku moja alishika kisu mimi kutaka kuniua huyu. Akasema leo nakuua mama.
Alishika kisu. Alishika kisu.
Ashika kisu anataka kuniua.
Akasema anakuua.
Anataka kuniua.
Alikuwa amekunywa pombe.
Mimi nikazunguka kitandani nikamshika.
Ukazunguka kitandani ukamshika.
Nikamnyang'anya.
Ukamnyang'anya.
Kumnyang'anya akataka kuruka sasa ajiue yeye. Nimepambana naye sana.
Kwa hiyo alikuwa akinywa pombe walikuwa wanakupiga.
Anabadilika na kuwa kama shetani.
Oh. Mlikuwa mnakunywa pombe mpaka mnampiga mama.
Anakuwa kama
Yaani mimi kichwani kwangu tu napoteza, yani nikinywa tu, yani akili sijijui.
Ukinywa tu akili hujijui.
Akili naenda barabarani nasema nife.
Unaenda barabarani unasema ufe.
Watu wa mtaani wananihadithia, wananiambia sio kufanya mambo kama hayo. Kwanza nilishalelewaga mimi kwenye familia ya mchungaji. Nilishalelewa, lakini toka nirudi nyumbani, toka babangu aniachanishe kanisani na mama, maisha magumu, ndo matatizo yakawa mengi.
Je, kwa kuwa umeacha pombe sasa, uko tayari kurudi kwa mume wako aliyekufundisha kunywa hii pombe?
Yaani huyo mwanaume baba itabidi aingilie kati tuachanishane BAKWATA.
Ndio. Kwa hiyo mlishaachana kabisa.
Ila ameniachia na watoto wawili. Wa kwanza nilishare mimi form 3 kwa sababu ya ada.
Wewe ulishia form 3.
Kwa sababu ya ada nilikosa, nilikuwa nasomeshwa na shirika la Compassion toka mdogo.
Okay. Ndio.
Ndo mama ada nilipofukuzwa pale kituoni kwa ajili ya ile ujauzito.
Ndio. Baada ya wewe kupata ujauzito, mama naye akafukuzwa kazi.
Mama hapana, mama biashara yake ya matunda hiyo hiyo toka mimi mdogo.
Kwa mama unafanya biashara ya matunda.
nilikuwa nafanya biashara ya matunda.
Sasa hivi
Huku ni mgeni, nimekuja huku juzi.
Tunashauriana aanze pale Mbezi zile stendi pale, ili usiku akipata hela akaangalia nafasi tu tunapeana shifti.
Mnapeana shifti.
Ili
Mwingine anauza mchana, mwingine anaingia usiku.
hiyo hiyo jioni mwingine awe anaenda, mwingine anaenda siku nyingine kwa ajili ya kubaki watoto.
Hebu nyie sasa hivi, njoo nilete hapa 50,000. Nyie tunawapa 50,000 sasa hivi. Nendeni Mbezi mkatafute eneo la biashara. Hii ibada nyie sasa hivi ya kwenu imeisha. Nendeni mkatafute eneo la biashara, mlete hapa majibu kesho, mpewe mtaji, mkaanze biashara. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Hawa wana haja ya kuendelea ibada hawa. Wana haja ya kuendelea na ibada. Hawa waondoke. Na mwanangu.
Naomba japo tunapokaa mbali
Ndio.
wapi huko wanapata malamba, ila mimi naomba kila Jumapili niwe nakuja.
Ndio. Unaomba kila Jumapili wewe unakuja.
Niwe nakuja mpaka kanisani, maana nimeona leo, yani leo wakati yule mchungaji anahubiri nilikuwa natetemeka pale.
Ndio. Ulikuwa unatetemeka.
Kama tu nguvu zikawa zinanishia kichwa na masikioni kwa sitaki, yani kitu kinaniambia nizibe nisisikie chochote hapa.
Nguvu zikawa zinakuishia.
Yani
Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, Ile nguvu iliyokuwa ndani mwake, iliyokuwa inampa neema, mamlaka ya kunywa pombe, kuanzia sasa chomoka in the mighty name of Jesus. Toka ndani yake kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Natamka kwa mamlaka na kwa hukumu iliyopewa na Mungu Jehova aliye hai, kuanzia leo mamlaka iliyokuwa ndani mwako, iliyokuwa inakupa nguvu ya kunywa pombe, hautakunywa pombe tena katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aliye mahali hapa anasema amen. Mama, nyie 10,000 tuhesabu. Pokea mama. Elfu ngapi hiyo jamani?
50,000 baba.
50,000, si ndio? Mama na binti yako, Mungu amewatendea makubwa.
Mimi nashukuru.
Nendeni sasa mkatafute eneo la kuuzia matunda.